Pia jana nikitoka hapa, eh? Nakumbuka ile dem. Mimi nilimwahi man.
Yule alikuja hapa na baba.
Jana huyo.
Oh, huyu mwingine.
Nilimwahi mbaya sana.
Lakini hata wewe ukisema tunabadilisha, wewe huwezi ukanifikia mahali.
Ah.
Kwani mnaongelea demu gani? Yule alikuwa hapa juzi.
Nakwambia tena ule wa juzi. Wa juzi ni mwingine. Ule naongelea wa jana. Wa juzi yule nilienda nikapita na hiyo biashara.
Ah, nyinyi vijana mtapotea. Hao watoto watawaua. Umri wenu bado ni mdogo.
Wewe kama miaka zako zimepita, wewe mzee kaa chini bana. Wewe achia sisi vijana bana tubonde raha. Unasikia? Wewe ukuponda ukiwa kijana. Wewe achia vijana bana. Wewe Mr. G. Bana hiyo talanta yetu bana tutie bidii man.
Ah, huyo ashazeeka, unajua washamaliza mambo yao.
Nakwambia tutapata certificate.
Kwani hadi mimi nimezeeka?
Ah, sasa wewe unataka kuingia na huyu jamaa na wewe unajua
Sasa wewe nani atakupenda?
Wewe unajua ni kwa nini mimi sipendi
nini nini tutafanya.
Wewe nani atakupenda?
hawa watu?
Unashona hivi viatu nani atakupenda?
Msichagua hata kama unafanya kazi gani.
Ah.
Wewe unajua ni wasichana gani ngapi ngapi nimekuwa nao hadi nimeachana nao juu ya ukora ya hii town.
Wapi?
Achana na Prince, unajua Prince kwa akili yake ina juzi tu umeona akiingiza pale kwa nyumba.
Eh.
Juzi tu na si mara moja mara mbili, hata na anaacha kutupima ujinga.
Na anapiga mdomo.
Ni huyo tu, ni huyo peke yake tu.
Mingi.
Ati ni huyo peke yake wapi?
Ati huyo tunakujua bwana.
Ai.
Sasa nyinyi vijana juzi mnaongea nini?
Hata kwanza huyu jamaa kuna degree.
Najua hata siwezi wasikiliza. Mngekaa hapa niwape ushauri.
Alafu hawafanyi kazi, kazi yao tu ni wasichana, wasichana.
Wewe, my friend, uko na ujinga.
Eh.
Unasema huyo hata wewe umenibo.
Mnasema hakuna kazi hii, mnashughulika kuangalia wasichana, wasichana, wasichana.
Kazi gani? Kazi sasa kazi wazazi wetu washatengeneza.
Wewe ulikuja hapa hata nikupee squad ya kushona viatu.
Ati kushona viatu, unaona mimi nakaa kushona viatu, unaona kaje wewe?
Hadi kiatu inafaa tutengeneze, unaona hapo?
Ah, aje.
Wewe Mr. G, eh?
Eh, ona huyu.
Achana Prince. Huyu jamaa anapiga mdomo lakini ukienda kwa nyumba yake ako na degree ya mademu.
Si mimi namjua, kwani mimi kwani ni mgeni kwangu? Wewe mzee.
Kuja nikupe kazi ya kupaka rangi acha hivi.
By the way.
Mzee bwana, mimi wazazi washatengeneza.
Fanyeni kazi bwana, fanyeni kazi.
Wazazi washatengeneza.
Kuja nikupe kazi hapa.
Wazazi washatengeneza.
Wewe mzee.
Wewe utaweza shindana na mimi.
Mzee, babangu ako na pesa bana, babangu ako na pesa bana.
Pesa nilionayo.
Kuliko kwenda kung'ang'ana na maisha yeye ni angalia mademu.
Ndio anatosanisha na mimi.
Wewe hata mimi naona niende.
Wa.
Cheki cheki cheki. Uifanyaje?
Hey, Mr. G.
Nyeusi.
Ah, hakuna cha kufanya.
Nyeusi wa wote.
Mr. G. Hapa.
Wewe.
Hawezi badilika.
Huyo ni wangu.
Si unaona?
Huyo ni wangu.
Akili isha.
Yaani wasichana tu,
Huyo ni wangu.
Hapana.
wasichana.
Huyo ni wangu.
Hapana.
Hapa kuna vijana hapa.
Hapo shida.
Huyo ni wangu. Ah, basi tutashei.
Wewe. No.
Akili zao zimesha.
Utashaje? Wewe uko na akili mzuri wewe. Tulia, cheki cheki. Cheki umefanyaje?
Hakuna maisha hapa.
Tulia tuone.
Hapa hakuna maisha hapa.
Sawa.
Hapa hakuna maisha.
Mtoto mzuri. Mzee.
Eh, nao mdomo. Usinyamaze kwanza.
Wewe na kwenda huko.
Kwenda.
Mko aje?
Poa.
Uko poa.
Miaki niko na shida.
Eh, shida gani madam?
Nimefukuzwa mahali nilikuwa naishi. Sina mahali pa kwenda, sina kazi. Yaani niko tu.
Unasema hauna pale pa kwenda?
Sina kabisa.
Fanyaje? Mimi nitakusaidia.
Uko serious?
Unauliza?
Aki, asante sana. Nashukuru. Shukuru sana.
Madam, huyu atakusaidia chakula, mimi nitakusaidia pale pa kulala.
Nimetembea sana.
Wewe.
Mi niko tu sawa na kitu yoyote.
Eh. Eh,
Nipate pa kulala, nikule, nitashukuru sana.
mimi nitakusaidia wewe, utakuwa unalala kwangu nakula kwa huyu.
Yaani nyinyi town mnasaidia tu kila mtu mwenye mnaona.
Kwani umesaidia wangapi? Si hata ukiwa na pesa usaidie wengine. Una pesa?
Juzi tu mwingine amekuwa hapa mmekutana mkaenda na yeye.
Acha kuwa mchoyo.
Una pesa? Ah, una pesa.
Acha kuwa mchoyo. Kama una pesa nyamaza.
Una pesa wewe kuja kuja.
Hawa wasichana watamfanyia kitu mjai amini nyinyi.
Wewe nyamaza bwana.
Ah, sasa mnaenda?
Pesa unatumia mimi ndo nakupatia wewe, uko na ujinga mingi wewe.
Nini? Si niko na pesa.
Pesa unatumia mimi ndo nakupatia. Nitaacha kukupatia pesa wewe, utahangaika kwa hii town. Wacha bwana, wacha ujinga.
Kama unakubali twende tushei.
Utahangaika wewe, nimekwambia
Kama unakubali twende tushei.
kwa zile leo sitakupatia pesa. Na mwana pesa yangu inakupea kiburi.
Siku aji.
Pesa yangu inakupea kiburi. Wewe tuelewane. Shika.
Sasa ukisema hivyo.
Ah, tuelewane. Ni sawa.
Kwani unataka jua tu unanipea pesa?
Ah, ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Sawa, si nitulie. Wewe utamlisha na nini bwana?
Utakuwa nakula kwako na lala kwako.
Si wacha mimi niwawache kwanza.
Ah, kawaida yako bana.
Tuonane masaa ingine, sawa? Ah. Wacha mimi
Ah, mambo yako hiyo.
Yaani kila msichana tu wewe unamchukua.
wewe wacha bwana.
Yaani mambo yako hiyo.
Yaani kila msichana wewe, kila
Wewe najua wanaume mnakuwa na wivu.
Wewe,
msichana tu.
Usisikize hawa.
Mr. G, hawa watu wanyamaze bana, mimi nitakuja kishei.
Wacha wewe tulia.
Yaani kila msichana ni wako.
Cheki, si unaelewa?
Mimi mwenyewe nilikuwa msanii hadi sasa sina kitu nashona hii
Nitakuja masaa.
Wewe usijali, usikuwe na wasiwasi.
nafanya hii kazi. Hao watu walinimaliza bana.
Niye muna pesa bwana.
Wewe enda huko utakuja kutuomba ushauri wewe.
Mimi wacha nijisaidie.
Wewe jisaidie.
Wacha nijisaidie.
Alafu ukimaliza utaachana tena.
Umezoea.
Yaani brother nikuulize, hii ni biashara mnafanyanga na wewe ndugu yako?
Lakini
Hasa wewe pia umetegea mwingine.
kusema hivyo bana.
Sasa si uambie bana, mimi nilikuwa msanii mkubwa bana, sasa hizi bana hata hao watu wamenifilisisha kabisa.
Huyo alikuwa moto, huyu alikuwa watoto wote wanampigania hapo.
Waambie bana, sasa hivi niko wapi?
Maisha ni mafupi bwana.
Lakini hata kama kuongea mnasema nakubali,
Hii mambo mnafanya hii bana, tumefanya bana.
Huko tulishapita.
lakini si at least mimi. Wewe umeona yeye anasema ati kwa hii wiki amesaidiwa ngapi?
Sasa wewe pia unangoja mwingine.
Sasa na wewe
Unangoja mwingine pia hapa.
Acha kusema hivyo.
Sasa hii ndio kiteka uchumi hapa sasa. Wakati sisi tuko kazi, nyinyi mnateka wasichana.
Haya basi hata nazienda.
Hao watamaliza.
wewe hutaki ushauri unaweza enda wapi?
Hata wewe uangalie mwingine hapo mbele utapata.
Twende.
Nitapata tu.
Shauri yako wewe.
Na si ndio huyo?
Umeona sasa?
Hapana, roho mbaya. Kama shetani hawanavyo kwa uso na.
Jali, hapa ndo tunakaa. Acha nisaidie. Karibu, unaogopa nini?
Asante.
Ingia, ingia, ingia. Usikuwe na wasiwasi. Jisikie tu karibu. Mwoga, usitembee tu na amani, jisikie huru, jisikie huru.
Huku ni kuzuri.
Ah, sana kweli.
Hey.
Usikuwe na wasiwasi.
Asante.
Jisikie huru kabisa. Sijali, sijali. Oh. Ah. Njoo, njoo, okay, kuja, kuja, kuja. Njoo, Usiogope. Usiogope. Oh. Karibu. Sasa umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Rita.
Oh, Rita. Una jina nzuri.
Asante.
Yeah, mimi naitwa Mr. G. Naitwa Mr. G. Hapa ndio mimi nakaa. Sisi hivi tunakaa hii maisha sasa, unajua sisi tuna pesa mingi sana. Kwetu kuna kila kitu.
Unaishi peke yako?
Nakaa peke yangu.
Nyumba kubwa hivi.
Hapa kidogo tu hii, hapa hamna kitu hapa. Ya, hamna kitu kabisa. So umesema umefukuzwa?
Nimefukuzwa kazi, sina mahali pa kwenda, sina hata pesa.
Oh, usikuwe na wasiwasi. Ah, na umeolewa?
Sijaolewa.
Ah. Wow, hii si ni bahati nzuri sana nimeangukia. Wow.
Bahati ya kiaje?
Mimi sijaoa, sinaishi peke yangu. Sijaoa. Ndio tunaweza, si ndio? Usiniogope, ni nini? Mbona unaniogopa? Ah. Okay. Sasa fanya aje? Hii nyumba sina kitu cha sahihi cha kukula, lakini natumai after 1 hour hivi unataka kula chakula gani na nikutafutie?
Chakula yote tu niko sawa.
Yoyote unaweza kupika?
Naweza kupika.
Ah, vizuri. Sawa sawa. So mimi nataka nitoke, alafu niangalie kitu, si ndio? Lakini feel free sana.
Sawa.
Usiogope. Sawa, kwa heri. Narudi saa hizi.
Haya, kweli. Mtu anaishi hapa tu peke yake. Hizi vitu zote. Hebu nipigie Mr. Roy. Hello Mr. Roy. Huku nimefaulu, kila kitu iko sawa. Baada ya siku 2 mkuwe na lori.
Na sio moja, mbili. Nitawapea direction. Usijali, kila kitu iko sawa. Ah, sawa. Huyu atajua kucheza na wasichana ajui. Namsafisha huyu, namuosha kumuosha. Atajua ni Nairobi. Chakuja na hiyo chakula yake anaita ati chakula.
Natumai chakula iko tayari.
Chakula iko tayari.
Iko tayari. Okay, si tukula alafu basi tupate kupumzika kidogo.
Sawa.
Saa ngapi sasa? Oh. Kwani mbona umejiwekea chakula ndogo hivyo?
Basi. Nilikokuwa tumezoea tu hivyo.
Kwambie kitu. Wewe ni mrembo.
Asante.
Wewe ni mrembo sana. Unasema ulikuwa kazi alafu ukafukuzwa.
Nilikuwa kazi lakini ikaisha.
Wewe najua hata bosi ni kama eh. Sasa thank you, nimeshukuru kwa chakula. So mbona umalize kula?
Mimi hata niko sawa.
Ah, wewe wacha.
Nitakula baadaye.
Wacha.
Nitakula tu baadaye.
Uko serious?
Acha nikule.
Kabisa? Ah.
Uko sawa?
Mimi niko poa. Kwa uta mind?
Ah ah.
Ah. Karibu. Ingia ingia tu, usikuwe na wasiwasi.
Asante.
Ingia tu.
Lakini usiwahi kuwa na hiyo roho mbaya bana.
Sawa. Iyata akeyie kitambulisho enakop.
Ah, mzuri.
Ah.
Niaje?
Iriwua naa te wiki.
Jambo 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 jambo.
Metaa ore ninye oshi nanu maloito.
Mingia mingia. Karibu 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 bana.
Ankairiwaa oshi nanu safi.
Vijana.
Niaje?
Iyie entasupa.
Uko poa?
Entasupa oleng.
Eh?
Kama
Etejo ipo oleng.
Wewe, ah, Risha.
Ah!
Eh?
Karibuni, karibuni, karibuni viatu, mishipi, waleti,
Ah, wewe unaniweza. Wewe unaniweza sana wewe. Eh?
Yaro anauza vitu mzuri hapa.
hao mko na pesa nyinyi?
kuangalia ni bure,
Eh?
Mko na pesa?
kuchagua ni bure.
Mimi tayari na zangu hapa hivi.
Sasa hii ni ya kwenda
Isifike
Mbona Hera aliniuzia
kwa bafu.
jamaa wangu,
hii ngozi yenyewe?
Eh? Ai ai ai.
Hii ni ya kwenda kwa bafu hii.
Eh?
Hii ni ya kwenda kuogea.
Mwambie.
Unakumbuka hawa?
toto ameoinyoi.
Hao ni wale wakora.
Huyo unakumbuka huyo jamaa alitoka hapa na kitu jana?
Huyu ni yule alitoka na msichana.
Eh.
Amebadilika. Kwani umechange?
Umeona vile amekuja na furaha leo?
Umechange?
Nakwambia kazi kum kum. Ah, wapi? Naonga.
Huja change?
Wapi ni change nini?
Ushaacha tena huyo.
Wapi? Alikuwa kwanza kwa nyumba sasa hivi.
Na vile leo amekaa smart.
Kwani leo amevumilia sana huyo?
Mimi nakwambia mimi nimepata kitu mzuri, nimekanyaga nimekanyaga nimekanyaga.
Amekuweka huyo
Eh?
Sasa ukipata mwingine saizi hapo utafanya namna gani?
amekukorogea huyo. Huyo amekukorogea hapo
Tena anaenda na yeye.
Wewe sikuwa na si mimi ndio mwanaume.
utoki.
Kanyaga tu, kanyaga unamaliza.
Wewe kanyaga utakanyagwa.
Huyo karibu ukanyago huyo.
Hakuna wapi. Wapi?
Unajua nilimwambia twende tushare chapati kataa.
Unakanyaga ama unakanyaga?
Huko na ujinga wewe.
Sasa huyo tena ameenda ama ako kwa nyumba?
Sasa umeanza kumfundisha huyu.
Ni huyu ndio anapiga simu, ndio anapiga simu. Ah. Hello.
Ya hao vijana.
Ah, fiti sana, uko aje?
Hao vijana hao.
Oh, soko. Kununua chakula? Ah, vizuri. So nikupe kama muda gani? Masaa 2. Sasa fanya aje? Fanya aje? Si uniruhusu nikuje na rafiki zangu leo tukule pamoja au unaona aje? Ah, wazi wazi. So masaa 2 utakuwa umerudi, utakuwa umetengeneza, si ndio? Ah, sawa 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 sawa. Ah, sawa sawa. Okay. Ah.
Alafu tukishakula utatoka pia mimi uniachie kidogo.
Wewe bwana ujinga.
Uniachie kidogo.
Uko ujinga. Fanya aje? Wewe cheki. Wewe umesema wawili, watatu. Mpigie simu.
Alafu mwambie
Nataka nikule kwako sapa leo lunch.
Sio okay, oh. Si wawili, ni watatu. Sasa tutakuja tukiwa wanne, sawa? Okay, poa poa. Sijui nakupenda, eh? Sawa. Sasa cheki.
Yaani wewe.
Eh? Mimi naambia huyu mtu anajua kupika.
Baba.
Eh? Upishi.
Anajua kupika pilau huyo.
Kila kitu bwana, mimi nakwambia. Alafu ile eh?
Saizi amepiga nini saizi? Niende nione.
Wacha, alafu na ile eh?
Eh.
Mambo mbaya man.
Hapo
Sasa kupiga gani unaongelea?
Wewe fanyaje?
Chakula ama?
Fanyaje? Wacha tuketi chini. Wewe. Masaa mawili unajua ni kidogo. Sasa deni hata mnayo vitu.
wewe shampeleka kwa
Wewe cheki. Wewe usulioa. Wewe usulioa. Umeoa. Wewe shughulika na maisha yako.
sikia kijana, acha
Wewe sio uko ligi yangu lakini unajifanya wewe ndio.
Yeye ni bachelor.
sikia,
Ah, mimi hiyo maneno niachana nayo.
Ati yeye ni bachelor boy.
hawataki ushauri hao vijana.
Hiyo
Hao vijana hawataki ushauri.
maneno.
Hakuna kitu nimebakisha. Ni hii tunamwachia ajifunike inamtosha. Tajua hii ni Nairobi. Mimi nimemwosha kumwosha. Fadhali. Habari yenu?
Ah, salama jirani. Hizo mnahamia wapi kwani?
Nani, unajua sijui area vizuri lakini ni huku juu hivi.
Oh.
Eh.
Sawa sawa.
Umetuchosha hata.
Na nini?
Endeni.
Na nini lakini?
Hizo maneno zenyu. Hebu enda.
Endeni salama.
Sawa.
Hata kama hivi. Nikanaringa na mzee, wewe ni mzee kweli?
Nisahau kuona kuna demu alikuja hapa. Unafikia ni drum.
Ah, huyu alikuwa ameshindwa kupita kwa mlango.
Ndio huyu.
Alafu akanaringa na ni 1 GB.
Ndio hiyo sasa. Sasa naringa na watu wameleta hapa karibu watu wengi sana. Sasa huyu mzee anakaanga aje wewe niambie.
Ati anaitwa Chi. Afadhali angeitwa L.
Hata aitwa tu sasa unaona ataitwa nini?
Unajua L kwetu inamaanisha lossless.
Ah, kabisa.
Sasa afadhali angekuwa lossless.
Naki anawapeleka, yaani anawakunywa tu.
Hata uchunge, unaona wewe ulipotea.
Ni bora ona.
Kwa hivyo ungeingia ndani.
Sasa ni poa.
Tuko poa.
Ah, chance.
Mimi nimetoka huko kuangalia angalia job. Oh, nimeona ule demu wa Mr. G huko kwa gate hapo, nimekutana naye kwa gate. Kwani anaona?
Tunaona.
Kwani hujamuona? Si amehama, demu amebeba kila kitu hapa. Lakini bwana hajakuwa. So huenda bwana amemwambia wewe ndio ubebe vitu pale, mimi nafanya nini? Na kuja mahali unahamia. So sina uhakika vizuri.
Uko serious?
Kwani si wewe umemuona hata wewe naona niuze niko serious.
Ah, Mr. YY. Mimi nashuku kuna kitu.
Wewe endelea kushuku watu wamehama, baadaye ufurahie unasema unashuku. Sasa wewe nawe.
Sasa nifurahie aje Mr. YY?
Sisi watu wa hii plot sasa hivi nafaa tukue tunafurahia sasa hivi tunasherehekea. Furahie tabia huyu jamaa. Unaona? Leo kafupi, kesho karefu, mara kembamba, mara kanono. Eh? At least tutakuwa na amani kwa plot, hakuna mtu akuleta wanawake bana.
Na tulikuwa tumemchoka by the way YY.
Wewe hata karibu uingie kwa box yake na unasema hivi.
Hata kusema hivyo.
He he.
Lakini huyo jamani kama alikuwa na dawa ama nini?
Ni dawa hata karibu wewe uingie kwa
Wewe mimi siwezi.
Si alikuwa na do.
Wewe by the way alikuwa na
Si alikuwa na pesa kwani?
ninyi wanawake wa siku hizi nawaambia.
pesa hata kama pesa naye ndio kusema.
Si unaona sasa?
Pesa.
Lakini na ugonjwa naye.
Mimi hata siwezi waste time yangu kukaa na nyinyi hapo, acha mimi nijitoe.
Number 15.
Kimoja.
Ni aje?
Oh, Unakawia kawia kwa kazi. Ni kufunza kazi ufanye chap chap.
Si unaelewa hii maneno boss, nilikuwa peke yangu.
Kwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu boss, lakini kila kitu iko sawa.
Umemaliza kila kitu.
Nimemaliza nyumba, nimesafisha.
Kila kitu. Lori imeingia kwa ofisi.
Ishaenda. Imeenda na driver na kijana mmoja.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Sawa. Sawa.
Mola, mambo iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Sasa
Wacha tuende tuangalie mali ndio tujue vile tutafanya. Si ni kweli?
sawa boss.
Sawa.
Hey bro, ulisema 2 hours ndio?
Wapi unaye njaa mimi.
Ah, wewe unakuwa na njaa kila wakati unakuwa kaje kosa wewe.
Vijana hawana, wanategemea wanawake tu.
Oh.
Huyu ndio mimi, huyu ndio.
Sasa wewe unasema tangu asubuhi nimekuwa na mia. Mia demu ameniomba nikampea. Hata Bible inasema saidia walio
Ngoja. Ngoja.
Tutafute kazi bana.
Ngoja. Si masaa mawili imeisha, ngoja nipige simu. Njaa tu.
Jana napiga miwayo hapo njaa.
Eh?
Wakiamka asubuhi kijiweni tu, kijiweni tu.
Ah.
Na wana kazi.
Ati nimepata. Umepatikana bwana.
Mmoja atapatikana wewe. Ni unatuletea ushuhuda.
Njaa. Ah. Ah, wewe acha ujinga, sote nipige simu. Apokei vipi?
bana, sasa umuongelesha haraka bana, mimi naumwa na njaa.
Apokei. Ngoja kwanza.
Maybe ameweka silent simu.
Wewe umeitwa kule.
Eh? Mteja?
Sasa mteja anasema twende tukule.
Hapana, kwa nyumba yake anaye network.
Na?
Aenda kula hewa.
Anaye network kwa nyumba yake.
Si tumeongea saa hizi karibu 2 hours zimeisha.
Patikani?
Ni network bana, wewe twende tukule bana.
Ah, wasichana kuchukua kwa barabara unasema umepata.
Wewe fanya aje?
Wewe.
Wewe tukule bana, hiyo ni network.
Fanya aje? Gari wake moto.
Eh.
Kwa hivyo unamaanisha kuna kitu imetengenezwa.
Twende, kwani iko nini?
Brother, twende ama wewe una
Ah, mimi naendelea hao hawana kitu hawa.
Hapana, twende baba eh.
twende wote.
Twende.
Twende brother.
Amka twende bwana we. Chakula imepikwa.
Alafu hatukai sana juu hapa tujaacha mtu.
Hatuna shida. Twende bwana we.
Na nilikuwa njaa.
Twende.
Nimekuwa njaa.
Ambia msipokuwa na mimi huwezi kula, mtakufa njaa.
Hii chakula yenye imepikwa na msichana mgeni.
Sasa tunaenda kufanya sherehe.
Kuna chakula.
Unaenda kuwa official.
Kwa aje? Mimi siwezi oa leo. Unakula unawacha, unakula unawacha, unakula unawacha, unaondokea.
Sasa kama unaenda kuingiza vitu kwa nyumba, demo kwa nyumba official.
Kuna chakula ama
Ha?
kuna mtu niliacha pale anakuja yake.
Yule msichana wa shule.
Wewe ule wa shule.
Ah.
Ai,
By the way.
Wewe najua unakuwa na wivu.
wewe Mr. G. Mr.
By the way, na masaa yake ndio hii.
G. Anasema msichana.
Ule nilimpa dakika 30
Sasa amesema ati alioa.
Huyu ako kikazi, si kama nyinyi ati mnazunguka na wasichana.
akuja.
Hapana.
Huyu ni kazi.
Acha kutuchocha bana.
Najua
Najua wewe najua nakujua wewe enda.
Brother, enda bana. Lakini
Enda.
Sawa, enda bana.
nakuletea chakula.
Wewe enda.
Si hata namletea pia hapa.
Wewe enda.
Tunakujua.
Gari wa?
Gari wake kanyaga.
Eh?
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 Hii ndio base.
Niwaambia, najua kujui.
Eh.
Mali safi najua kutengeneza msosi. Karibu karibu bwana.
Okay.
Najua ni mazoea hiyo na mnapenda kukula kula tuko watu na hata mkitafuta.
Nilikuwa njaa.
Niwaambie mimi nikitoka hapa saa hizi. Nyinyi kwisha. Kwisha.
Wafungulie mlango.
Nani hata
Pole bwana, una shida gani?
Hatujaweka pipi pale.
Ah, kwambia bwana. Eh?
Nyumba yako unakaa na nyumba bila curtain.
Ah.
Unakaa nyumba bila curtain.
Hata zimekuliwa.
Tuingie ama tuambie mrembo akuingie.
ama pia kuna password ya kuingia.
Bwana, hapa ni kwangu, bwana, sheria kwa sharti ya kuingia kwangu bwana. Bwana, mwezi Mei.
Mlango ama nini? Inakuwa nyumba namba.
Nimeingia kwa wenyewe.
Hii namba 6.
Nimeingia kwa wenyewe.
Hii namba.
Ni kama nimesahau mlango.
Na tumesahau mlango.
One.
Nimesahau kwako bwana.
Ati?
Acha nimesahau mlango.
Ai. Hapo umetuleta kwa vakani.
Upigie bibi yako simu.
Oh.
Upigie simu. Ni kama unafuta kwa mnafuta hapa bana.
Kwani? Hana.
Sasa shida nini unasahau kwa kwako unakuja kwa vacant?
And maybe yeye ndiye ameanza kufuta.
Mteja. Sasa hata kama ni mteja, si wewe unajua kwako.
Hadi
Hapa ndio kwako uko sure?
Ni kama
Hao majirani. Iza, huyu jamaa hapa ndio kwake.
Unajua hata sisi tunashangaa sana. Tunaona amewabeba anakuja kuingia kwa hii nyumba. Na walihama leo.
Ati walihama?
Sasa nini unashtuka na mlihama?
Mimi ni kama
Ati huyu amehama sasa, amehama leo.
Si bibi yake amebeba vitu leo.
Leo.
sasa wewe unasema aje? Huyu jamaa sasa ametutoa huko akisema tunakuja.
Huyu bibi amekuja naye jana.
Ndio amebeba vitu leo akasema anahamia sijui ni wapi wapi.
Alisema huko juu amehamia
Mimi ni huyu akipiga simu kwamba kwa nyumba kumepikwa chakula.
We. Hebu niwaulize we.
Nimeisha.
Huyu ni rafiki yenu kabisa.
Huyu ni rafiki yangu bana.
Anaitwa G.
Anaitwa G huyo.
Mpenda mademu.
Ndio huyo sasa mwenyewe.
Ndio huyu sasa. Na nilimuonya ni kama nilimuonya hiyo tabia kabisa.
Kumbe unamjua?
Nimemuonya hiyo tabia siku hizi.
Anajibishanga kuwaleta.
Tabia za huyu jamaa.
Umeona rafiki yako sasa?
Jamaa ametuboa hapa kwa hii plot.
Umeona rafiki yako tabia yake?
Wewe maini niona mimi nikifanyiwa hivi.
Sasa umebaki wewe sasa.
Wewe maini niona mimi nikifanyiwa hivi.
Ukitembea na mwizi hata wewe ni mwizi.
Wewe maini niona mimi nikifanyiwa hivi.
Au utafanyiwa sasa.
Ah?
Wapi utafanyiwa?
Bana mimi niko na pesa bana, nikileta msichana kwa nyumba mimi nakaa na yeye bana.
Nimekuja na njaa ananiambia.
Hata nyinyi mmebebana na umepewa sumu mnakuja kukula kwa mtu kama huyu.
Anasema kwa nyumba washapika chakula kwa ready.
Yeye amesema tunakuja, yani anakuja kuoa official.
Wanawake wa town bwana.
Sasa amesema hivyo.
Yaani alibeba kila kitu.
Hadi kitanda.
Jamaa anatafuta kitanda kwa mfuko. Nilikuonya bwana, nilikuonya, nilikwambia wasichana sasa kuja kuja na wasichana lakini tabia ni mbaya.
Wewe rafiki, kwani unatafuta kitanda kwa mfuko?
Nilimuonya huyu jamaa.
Hebu angalia hebu weka watu kwa kitu kwa mgongo.
Mimi nakuwa tabia yake kuja na wasichana huko.
Hata tumefurahia bila tulikuwa tumefurahia ameondoka.
Sana.
Mimi nafikiri alikuwa amehama.
Ngoma, kikombe.
Mimi hata akiibiwa siwezi kuuliza. Ndio.
Wewe, waiwani.
Hata akiibiwa
Sasa huyu jamaa mtamsaidia namna gani?
Bana.
Mwangalie hata kama nikawakanini gunia alale kesho amke ndio atafute venye atanini.
sasa alale kwa watu wengine wake.
Huyu Mr. Jua anasaidia watu kulala.
Hii ni funzo, hii ni funzo.
Tumsaidie pia yeye.
Hii ni funzo kwa huyu jamaa.
Anasaidia wanawake wote. Leo analeta huyu, kesho kwani yeye ndiye anakuwa kusaidia tu.
Na basi pia hata wewe uko wewe hujaoleka, basi pia umsaidie alale kwako.
Leo analeta mwingine, kesho analeta mwingine, kesho analeta huyu, iende
Tumsaidie basi alale kwako pia. Pia tumsaidie siku moja.
Yaani jamaa mpaka amekuwa confused, anatafuta mpaka kitanda kwa mfuko. Mattress anafikiria ameweka mfuko ya nyuma.
Imekuwa
Kumbe
We bro, ndio hiyo kadhabu ya utamu ndio hiyo. Na utamu nono.
mpaka hata majirani wanajua huyu jamaa tabia.
Pole mama. Bali
Hata majirani wanamjua.
Sio kwa na nyinyi.
Eh?
Sio kwa na nyinyi.
bado tumepumzika.
Tunakuwa na hiyo lakini bwana kukaa tunapiga unabadilisha wasichana kila saa kila saa umepata mwizi.
Kama ni hivi ndio umefanyiwa.
Sasa
Usiwahi
Kwanza wewe ulikuwa unataka ndio ama ni umefanya hivyo?
tumepumzika
ungeniachia.
Hata hilo ungeachia huyu jamaa sasa. Kama una shida umejileta.
Umefanyiwa hivi.
Hata brother yangu yule ananipigia na anataka kuuliza kama chakula kina. Hey! Huko hakuna chakula bana. Huyu jamaa ameibiwa kila kitu. Ati chakula? Hakuna chakula tumekula huko, ameibiwa kila kitu kwa nyumba. Huyo mwanamke alikuwa naye jana ameiba kila kitu. Unasikia hata yako ya sauti. Unasikia hata analia. Haya. Haya, brother bana, pole bana. Pole pole pole. Unacheka mwenzako bana, na hii tabia ni yenu na wewe. Pole. Hiyo ni kawaida. I think hapo hapo umejifunza kitu. Sasa rafiki yako anasema
Mafans wa Neema Classic 254 TV.
Hii ni funzo kwa wanaume wote ambao ni malaya.
Ndio hiyo sasa.
Usikuwe kila wakati mwanamke ambaye anapita mbele yako, wewe ni wakati kuja tu kumsaidia, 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 unakuja kila wakati unapiga unawacha, unapiga unawacha. Usikose kufollow Neema Classic 254 TV, to support, to subscribe, like, share and comment. Mungu wa amani akubariki, na wanaume wenye tabia kama hizi mtakutana nayo. Ama vipi mwenzangu?
Kama huyu mwenzako huyu.
Hey, ndio hiyo sasa. Wewe unaona chenye amefanyiwa?
Huyu amefanyiwa hivyo na wewe utafanyiwa hivyo hivyo.
Hey, next ni kwako. Next ni kwako.
Iko sawa.